Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba, huenda ikawa inazidi kujitangaza duniani kote. Hii inakuja baada ya klabu hiyo kuweza kuthibitisha kumtambulisha kocha ambaye ni maarufu zaidi kwa nchi ya Uhispania, Pablo Franco Martin. Pablo Franco Martin ni kocha ambaye kwa nchi ya Uhispania amefundisha klabu ya Getafe, lakini pia amefundisha klabu ya Real Madrid akiwa kocha msaidizi mwaka 2018. Sasa kipindi hicho mwaka 2018 alipokuwa ndani ya Real Madrid alikuwa ni kocha msaidizi, huku kocha mkuu akiwa ni Zinedine Zidane Zizou. Sasa kutokana na ukaribu mkubwa walionao kwa upande wa kocha Pablo Franco pamoja na Zinedine Zidane, Zinedine Zidane ameibuka huku akiwa ameshangazwa na kitendo cha kocha huyo kukubali kuja bara la Afrika kufundisha mpira wa miguu. Zizou amenukuliwa akiwa amezungumza baadhi ya maneno huku akiwa anasema, nimeshangaa kocha ambaye nimefanya naye kazi Real Madrid mwaka 2018 kwenda kufundisha soka barani Afrika. Labda ameenda huko kujifunza baadhi ya vitu kuhusiana na soka la Kiafrika zaidi. Zidane ameongeza huku akiwa anasema, nafahamu ni kocha mwenye uwezo mkubwa sana na timu aliyokwenda ataipa mafanikio kwa haraka zaidi. Lakini pia amesema kwamba ninampongeza kwa kuwa yeye ni kocha mzuri, lakini amekubali pia kuja ndani ya Afrika. Nafahamu kwamba ameenda huko kujifunza zaidi. Ni kocha mwenye uwezo wa hali ya juu, ni kocha mwenye vitu vingi, huenda pia akawaongezea kitu kingine kwa klabu hiyo ambayo ameenda. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zidane huku akiwa amempongeza rafiki yake huyo Pablo Franco kwa sababu ni watu wa karibu hawa. Sasa kwa upande wako pia, kwa jinsi ambavyo unaiona Simba wamemchukua kocha maarufu zaidi Uhispania, tayari imeonekana kwamba jina la Simba linazidi kuwa kubwa zaidi. Huenda klabu ikawa ni kubwa zaidi kwa duniani kutokana na kufahamika zaidi. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.